أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده تعالى ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله تعالى، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذني الله وإياكم من النار. Tunaendelea na darsa yetu ya kitabu Sharhu Durus al-Muhimmati li'ammati al-Umma lil'allama Abdul Razzaq Ibn Abd al-Muhsin al-Badri hafidhahu Allah ta'ala. Na leo biidhnillahi tabaraka wa ta'ala wa bimashiatihi subhanahu tunaingia katika sehemu inayosema ambapo ndipo tulipofika katika darasa iliyopita, sema walwajibu ala almuslim, na jambo ambalo lilikuwa la wajibu juu ya Muislamu, an yakhafa ala nafsihi, ni kuogopa juu ya nafsi yake, minashirki, kutokana na shirki, khaufan adhima, hofu ambayo ilikuwa kubwa sana, ashadda min khawfihi, yani kwamba jambo hilo kuwe yani hofu yake iwe ni kubwa zaidi, min khawfihi, kuliko hofu yake, min ayi amrin akhar, kuliko jambo jingine lolote lile. Jambo ambalo kwa la wajibu juu ya Muislamu kuhofu juu ya nafsi yake kutokana na shirki, hofu ambayo ilikuwa kubwa, na hofu hiyo iwe ni kubwa zaidi, min khawfihi, kuliko kuogopa kwake, min ayi amrin akhar, kuliko jambo jingine lolote lile ambalo analiogopa, kuliko kuogopa kwake simba, kuliko kuogopa kwake hatari ya aina yoyote ile. Basi shirki hofu yake inatakana kwamba iwe kubwa sana kuogopa kwake. Wa yakuna hadha alkhawf, na iwe hii hofu mujiba alhaita walhadhar, iwe ni yenye kuwajibisha hii hofu kwamba iwe ni yenye kuwajibisha yeye kumweka mbali na kumpa tahadhari, min alwuqu'i, kutokana na kutumbukia. Kwa maana hofu hiyo iwe inamweka mbali kabisa na jambo la kuwa mbali, na vile vile kumtahadharisha min alwuqu'i fihi, kutokana na kutumbukia ndani yake. Sio kwamba kuna hofu ambayo watu wanasema kwamba mimi bana na hofu shirki, lakini pakiangaliwa hofu hiyo ya shirki ambayo mtu anaiogopa inakuwa si yenye kumweka mbali, wala inakuwa si yenye kumtahadharisha au kuchukua tahadhari mtu akawa ni mwenye kuchukua tahadhari kwamba jambo hilo liwe mbali na yeye na asiwe ni mwenye kuliingia. Kama huwa sha'nu fima ya khisan, kama vile jambo lilivyo katika yale ambayo mwanadamu anayogopa, min umuri, katika yale mambo ambayo anayogopa, mambo ambayo mwanadamu anayogopa huwa na hofu mwanadamu huyo na kujiweka mbali. Mwanadamu anapomwogopa adui.
Adui yake yote yule ambaye anamwogopa, basi huwa mbali naye adui huyo, ikiwa adui huyo wa mnyama au adui huyo wa kiumbe, ima binadamu au jini, basi huwa anajiweka mbali na yale mazingira ambayo alikuwa yuko nayo, na hakubali kabisa kwamba aweze kuingiwa yeye na viumbe hivyo na kuwa karibu na viumbe hivyo. Fayamalu, basi hufanya yeye, bisababi khawfihi, kwa sababu ya hofu yake, minha, kutokana na jambo hilo, ala tiqaiha, juu ya kule kujiepusha kwake, kujiweka mbali na kule kujiepusha kwake na kujiweka mbali. Na endapo kwamba akiambiwa tu kwamba labda kuna simba au akaambiwa kwamba kuna kadha, basi yeye huwa anachukua tahadhari ambayo ilikuwa kubwa sana. Alasta tara, kwani wewe hukuona kuona fi baadhi nnas, kuona kwa baadhi ya watu. Kuona kitu gani? Baadhi ya watu kuona annahu, ya kwamba yatakhidhu linafsihi hamiyatan, yani yeye hujiwekea nini? Hujiwekea himaya kwa ajili ya nafsi yake. Yantadhimu fiha intidhama, hupangilizia katika himaya hiyo na mwega huo na kinga hiyo, hupangilizia mpangilio dakika, mpangilio ambao ulikuwa wa ndani kabisa, pangilizia yeye mpangilio ambao ulikuwa wa ndani sana. Liat'imatin adida, kwa vyakula ambavyo vilikuwa vingi sana, mubahatin, vilivyokuwa vya halali, laisati muharramatan, sivyo vilivyokuwa vya haramu. Hamiyatan libadanihi, kwa ajili ya kuhami kiwiliwili chake, minasimnati, kutokana na ule unene, kwa maana mtu hataki anenepe yeye. Kwa hiyo kule kuto kunenepa na kuliepuka jambo hilo na kuwa mbali nalo na kulichukulia tahadhari, basi yeye huyu mtu huwa anachukua sababu zilizokuwa nyingi sana, huwa anachukua sababu ambazo zilizokuwa nyingi sana. Na sababu hizo akiambiwa kwamba kuna sababu kadha, katika sababu hizo ndiyo ambayo ilikuwa kiboko yao katika sababu hizo zinazomfanya mtu kwamba asinenepe, basi yeye ataipita sababu hiyo, kwa sababu kunenepa ni maradhi. Yani mtu akawa sasa akawa mnene, yani kuinuka hawezi na weight ile imemzidi, basi ni katika maradhi ambayo yalikuwa mabaya sana. Kwa hiyo mtu atakuwa anachukua sababu nyingi, na muone watu kwamba wanafanya mazoezi usiku, alfajiri, wanakwenda mbio, wanafanya hivi, lengo lao kwamba safeni wasinenepe. Na akiambua chakula fulani bana, mtu akila hicho ndicho kinamnenepesha, kinamfanya awe ni mnene sana, basi atakuwa anakiogopa chakula hicho. Au minal amradhi, au kwamba mtu akawa yeye anachukua tahadhari na kuhami kiwiliwili chake kutokana na nini? Kutokana na maradhi. Au min athaql, au kutokana na uzito, walkasal, na uvivu. Wayantadhimu fi hadhihi alhamya, na huchukua yani katika huweka mipangilio katika kuhami huku, khaufa alaqiba, kwa kuogopa ule mwisho wake. Alaysa min aljadir, basi haikuwa katika jambo ambalo nustahiki zaidi, antakuna a'dham hamiyatin nu'na biha fi hayatina, kuwa kwamba himaya iliyokuwa kubwa zaidi ambayo sisi tunaitilia umuhimu na kuishughulikia hiyo, fi hayatina, katika uhai wetu, ni hamiyat mina shirki. Hiyo inasoma hamia au pia inasoma kwa hivyo ambavyo Sheikh alivyotia shakli kwamba hamia, kwa maana kutoa sukuni, yani kwa maana anasema kwamba hivi kwamba si katika jambo ambalo nastahiki kuwa himaya ambayo ilikuwa kubwa ambayo sisi tukaitilia umuhimu na kuishughulikia katika uhai wetu ni hamiyatu mina shirki, ni ile himaya ya mtu kujikinga na shirki. Wa hamiyatu min alwuqu'i fihi, na himaya ya mtu kutumbukia katika ile ule ushirikina. Watikhadhi alasbab ad-daqiqa, na kuchukua zile sababu ambazo kwa za ndani sana, jiddan, yani daqiqatan jidda, zilizokuwa za ndani sana.
Watikhadhi asbabi daqiqatin jidda, na kuchukua zile sababu ambazo kwa za ndani sana, au kufanya sababu ambazo kwa za ndani sana, allati, sababu ambazo takunu biidhnillahi tabaraka wa taala, itakuwa kwa idhni ya Allah jalla jalaluhu, sababan lisalamati alabdi, ndiyo sababu ya kupatikana salama kwa mja, wa wiqayatihi, na ndiyo itakuwa ni kinga min alwuqu'i fihi, kutokana na kutumbukia ndani ya jambo hilo. Yakunu hal almar'i, hivi inakuwa hali ya mtu ayuna inayatan daqiqatan, inakuwa ni kushughulikia ushughulikiaji ambao ulikuwa wa ndani sana, bilhamiyati min baadhi al-at'imati at-tayyiba, kwa kuhami kutokana na baadhi ya vyakula ambavyo vilikuwa vizuri, khaufan madharatiha, kwa kuogopa yale madhara yake, kwamba mtu anajitahidi kuhami kiwiliwili chake na kukikinga kiwiliwili chake yeye asipate maradhi ambayo yanasababishwa na chakula kile. Na haya shekhe anazungumza, huenda kwa pengine baadhi yenu mkaona haya sisi mbona hatuko nayo haya. Na ni kweli, kwa sababu sisi wa Afrika hatuko nayo, hatuzingatii sana yani afya zetu za ulaji wetu. Lakini hasa mwanadamu anatakana kwamba azingatie nini anakula, azingatie kitu gani ambacho anakula. Je, kitu hichi kinamuingizia afya gani? Je, kitu hichi kimemuingizia amount fulani katika mwili wake ya carbohydrate, au kimemuingizia kitu gani katika vyakula vile ambavyo vya mafuta na vinginevyo. Sasa haya yote mwanadamu anatakana yazingatie na aangalie viwango ambavyo yeye anavyovitia katika kiwiliwili chake. Lakini sisi hatuna utamaduni huo wala hatuna utaratibu huo kwamba sisi twala tuondosha nini? Tuondosha njaa, au twanywa, ima mtu anaondosha kiu au kwamba ametamani yeye kunywa ima maji au juisi au soda au chengine chochote ambacho anasikia kwamba hicho watu wanakunywa naye anakunywa, au watu wanakula naye anakula, kwa sababu nafsi yake imefanya nini? Imetamani. Hazingatii kwamba hichi je kinaingiza amount fulani ya kitu ambacho kinachotakikana ndani ya mwili. Kwa hiyo ikiwa mwanadamu anaichunga afya yake, basi atakuwa na utaratibu huo wa kuangalia kwamba nini anakula na nini ambacho anachotekana kwamba kukiingiza. Na maana yake kuanzia asubuhi yake mpaka jioni yake awe amekolekti vyakula ambavyo vinahitajika katika mwili wake, awe amevikolekti ndani ya mwili wake. Sasa wanasema madaktari wengi ambao walikuwa wanatoa nasaha ya vyakula kwamba tende imekusanya vyakula vyote ambavyo mwanadamu anavyovihitajia ndani ya mwili wake. Carbohydrate imo kwa amount fulani katika tende, sijui mafuta yamo, sijui nini imo, sijui nini imo, sijui nini imo katika vile vyakula ambavyo mwanadamu anavyovihitajia katika mwili wake. Kwa hiyo ukiwa kwamba hakuna uwezo wa kusema kwamba vyakula vyote ule kwa siku, basi ikutoshe wewe ukipata tende kwamba kula. Ukipata tende kula, itakusaidia kuingiza nini, kukuingizia vile vyakula ambavyo vinahitajika katika mwili wako. Na tende ina manufaa mengi na faida nyingi sana ambazo ndani yake zinaleta afya na zinafanya hata mwili uwe imara zaidi na uwe katika hali ambayo ilikuwa ni nzuri sana. Hata mtu aonekane mzee vipi, lakini akiwa na utamaduni wa kula tende, basi mwili wake unakuwa uko strong na unakuwa uko vizuri sana. Kuna kisa kimoja kilitokezea hapa katika miji yetu kwamba kuna mzee mmoja wa Kiarabu, mzee mtu mzima sana, alikuja akataka kuposa binti mwari katika miji yetu hii. Kwa hiyo wale wazee wakamfuatilia tabia zake, wakajua kwamba huyu ni binti au huyu ni mtu ambaye alikuwa tabia zake ni nzuri. Wakakubaliana kwamba tumuozeshe binti yetu, sababu tunaona kwamba atalelewa zaidi. Lakini binti mwenyewe akasema sababu huyu mzee kesho kutwa anakufa, mimi nitakuwa bado, Kisha vile vile yeye kashautumia uhai wake mwingi, mimi ndo kwanza kijana, nilikuwa nipate kijana mwenzangu kadha wa kadha. Kaambua kwamba hata wazee pia kwamba hata kuliwaza na utakuwa katika hali ambayo ilikuwa ni nzuri. Huyu kizee kashaishiwa kila kitu, yani hata nguvu hana. Sasa wale wazazi wakamshauri, wakampa nasaha, kubali aolewe na vitu kama hivyo. Basi akakubali kuolewa na yule mzee ambaye miaka sijui 60 70 huko, yani kama si 80. Kwa hiyo kitendo cha kuolewa akaona huyu hana lolote jambo. Mzee huyu anakula tende, tende ile anaisokota, anaitia na asali kidogo, akesha anatia na nini zile njugu na korosho, yani anatengeza kama mkate fulani, ndio chakula chake yani. Mtoto alikimbia akasema, mie baba siwezi yani. Uwezi vipi yani? Yani huyo kijana ana afadhali. Huyo kijana na nini ana afadhali. Sijui mmenielewa au hamjanielewa? Sasa tende ina manufaa mengi. Tende ina manufaa mengi sana. Yaani usiache kula tende kwa siku. Na ikiwezekana kwamba kula tende robo, jekee na maziwa yako yani. Umefahamu? Ikiwezekana kwa siku kula tende robo, aisha na maziwa kunywa lita 1.5. Kunywa sasa hivi kama asubuhi kunywa nusu lita ile. Njoo mchana kunywa nusu lita nyingine, njoo usiku kunywa nusu lita nyingine. Ushamaliza lita 1.5 na tende robo piga yote. Na hususan wale ambao walikuwa wameoa. Basi ikiwa unakwenda katika utamaduni huo, yani mwili wako utakuwa katika mazingira yaliokuwa mazuri sana, na utakuwa katika hali ambayo ilikuwa ni nzuri sana. Na afya yako itakuwa katika hali ambayo ilikuwa ni nzuri sana. Wala yahmi nafsahu min adh-dhunub, wala mtu akawa haihami nafsi yake kutokana na nini? Na madhambi. Khaufa aqibatiha, kwa kuogopa ule mwisho wake, kwa kuogopa mwisho wake. Wa ma'aratiha yauma yaqifu amama Allah, na ile sehemu yake ambayo mtu atakuja kusimamishwa mbele ya Allah au atakuja kusimama mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wala yahmi nafsahu ma'arati, manake kwamba katika sehemu yake ambayo huo mwisho wake, kwa maana katika sehemu ambayo mtu atakuja kusimamishwa. Yauma yaqifu amama Allah, siku ambayo mja huyo atasimama mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wala yahmi nafsahu, wala mtu huyo haihami nafsi yake, min a'dhami dhunub, kutokana na madhambi ambayo yalikuwa makubwa zaidi, alladhi ambayo au dhambi iliyokuwa kubwa zaidi, alladhi dhambi ambayo huwa shirku billahi, ni dhambi ya kumshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala. Illa asema huwa shirku billahi subhanahu wa ta'ala, ni dhambi ya kumshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala. Inna man ya'rifu shirka, kwa hakika yule ambaye mwenye kuitambua shirki, wa ya'rifu aqibatahu alwakhima, na akatambua ule mwisho wake ambao ulikuwa ni mbaya, wenye kusemwa vibaya na Uislamu, basi mtu huyo atakuwa dhambi hiyo anaichukia na haipendi hata kuiona dhambi hiyo. Kwa nini? Kwa sababu dhambi hiyo ni dhambi ambayo ilikuwa mbaya sana, na atajitahidi yeye kuwa katika pahala ambapo alipokuwa pa kuchukua tahadhari, tahadhari ambayo ilikuwa ni kubwa sana. Yakhafuhu jiddan ala nafsihi, mtu huyo atakuwa anaogopa juu ya nafsi yake, tena hofu ambayo ilikuwa ni kubwa sana. Atakuwa na hofu ambayo ilikuwa kubwa sana. Yakfi fi dhalika an taqraa qawla Allah tabaraka wa taala, yatosha katika jambo hilo mtu kufanya nini? Kusoma kauli ya Allah tabaraka wa taala fi surati An-Nisa, katika surati An-Nisa. Haya, kwenu nyinyi katika hiyo khaufa aqibatiha, kwenu nyinyi hiyo wa maaratiha au wa maaratiha, sababu ilikuwa naiangalia hilo neno ina shadda, hiyo ina shadda ndio sahihi yani, kwamba iwe wa maaratiha, yani iwe na shadda.
Isiwe na fatha. Naam, anasema wayahmi nafsahu min adh-dhunubi khawf ma'aratiha, ndio itakuwa sehemu yake, lakini kwamba wa ma'aratiha, yani kwa maana na yale madhambi yake, umefahamu? Yani tie shada hiyo ra wa ma'aratiha. Naam, sema wala yahmi nafsahu min adh-dhunub, wala haihami nafsi yake min adh-dhunubi, kutokana na madhambi, khawfa aqibatiha, kutokana na mwisho wake ambao kwa kuogopa mwisho wake, wa ma'aratiha, isomo hivyo wa ma'aratiha, yani kwamba yurai na shadda, yani na yale madhambi yake, kwa maana ithmiha au dhunubiha. Yauma yaqifu amama Allah, mbele ya, yani siku ya kusimama mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wala yahmi nafsahu, wala haihami nafsi yake, min a'dhami dhunubi, kutokana na dhambi ambazo zilikuwa kubwa sana, alladhi, dhambi ambazo huwa shirku, nayo ni shirki. Huwa shirku, nayo ni nini? Ni shirki. Billahi, shirki ya kumshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala. Inna man ya'rifu shirka, kwa hakika yule ambaye mwenye kutambua shirki, wa ya'rifu aqibatahu alwakhima, na akatambua mwisho wake ambao ulikuwa ni mbaya, yakhafuhu jiddan ala nafsihi, yeye anayogopea sana shirki hiyo, yani juu ya nafsi yake. Yakfi fi dhalika an taqra qawla Allahi tabaraka wa taala, inatosha katika jambo hilo kusoma kauli ya Allah tabaraka wa taala fi surati Nisa, katika suratu Nisai, fi mawdhi'aini, katika maudhui mbili. Inna Allaha la yaghfiru an yushraka bih, hakika Allah subhanahu wa ta'ala la yaghfiru, hasamehe, an yushraka bihi, dhambi ya kushirikishwa yeye Allah jalla jalaluhu, wa yaghfiru ma duna dhalika, na nasamehe kinyume na hayo, liman yasha, kwa yule anomtaka. Wa hadha fi haqqi man mata ala dhalik, na hii ni kwa haki ya yule ambaye atakayekufa juu ya jambo hilo. Jambo lipi? La kumshirikisha Allah jalla jalaluhu. Ameingia katika shirki akaendelea nayo shirki mpaka akafikia pahala kwamba akafa katika shirki yake, huyu atakuwa katika hali ambayo kwa mbaya. Fa inna man mata ala shirki, kwa sababu yule ambaye atakayekufa juu ya shirki, la matma lahu itlaqan fi rahma, hakuna matumaini kwake yeye moja kwa moja kwamba huyu mtu atakuwa katika rehma za Allah na huruma zake. Wala nasiba lahu min almaghfira, wala hapatokuwa kwake yeye sehemu ya msamaha, hatopata sehemu ya msamaha. Laisa lahu illa aladhab abada alabad, hapatokuwa kwake yeye isipokuwa kutakuwa kuna adhabu milele na milele. Wayabdau maahu aladhab min lahdhati mufaraqati ruhihi jasadahu, ni anasema na itaanza pamoja na yeye ile adhabu kutoka ule muda ambao utakaokuwa mufarakati ruhihi, yani kule kutengana roho yake, jasadahu, kutengana na kiwelele chake. Kwa maana hiyo jasadahu iko sahihi, sio kwamba ruhihi jasadihi, yani mufarakati ni masdari ambayo imetia inafanya amali ya kitendo. Kama qala nabiyuna alayhi salatu wassalam, kama ambavyo alivyosema Mtume alayhi salatu wassalam, mamata, yoyote ambaye atakayekufa, wa huwa yad'u, na hali ya kuwa yeye anaomba, min duni llahi, kinyume cha Allah, niddan, kuomba washirika, yani wakawa wanamshirikisha Allah. Na hii yad'u, baadhi ya maulama wametafsiri kwamba yataabadu, kwamba ikawa ana mwabudia min duni llahi, kinyume cha Allah subhanahu wa ta'ala. Na bila shaka mwenye kumuomba, kwa maana mtu mwenye kuomba mwingine asiyekuwa Allah, huyo ina maana kwamba yeye anamwabudu huyo ambaye anamuomba. Tumeelewa? Kwa sababu addu'a huwa ni ibada, dua ni nini? Ni ibada. Kwa hiyo mtu akiwa yeye anamuomba mwingine asiyekuwa Allah, basi huyu maana yake kwamba anamwabudu huyo. Dakhala an-nar, mtu huyo ataingia wapi? Ataingia motoni. Hadithi akhrajahu al-Bukhari, amesimulia hadithi hiyo al-Imam al-Bukhari an Ibn Mas'ud, kutokana na hadithi ya Abdullah ibn Mas'ud radhiyallahu anhu katika hadithi nambari 4497. Fahadha ad-dukhul, basi huu muingio linari wa moto, min hin, Tufariqu ruhuhu jasadahu, ni pale ambapo inapoanzia kutoka katika ule muda ambao roho yake inatengana na kiwiliwili chake. Walihadha qala alulamau, na kwa ajili hii ndiyo akasema maulamaa, inna nara, kwa hakika moto, qaribatun jidda, moto upo karibu sana, min almushriki, kwa yule mshirikina. Moto upo karibu sana kwa yule nani? Kwa mshirikina. Sio kasema kuliko mshirikina, kwa yule mshirikina. Laisa bainahu wa baina an-nar, hakuna baina yake na baina moto, illa an tufariqa ruhuhu jasadahu, isipokuwa ni ule muda ambao yeye roho yake itakapokuwa inatengana na kiwiliwili chake. Fayadkhulaha, basi atauingia moto huo. Wa awwalu ma takunu an-nar, na la mwanzo ambalo litakalokuwa, yani wa awwalu ma takunu an-naru lahu fi qabrihi, na la mwanzo ambalo utakokuwa moto kwake yeye ni katika kaburi lake. Fayakunu hufratan min hufari niran, kwa hiyo itakuwa ile shimo la kaburi lake, ile kaburi itakuwa ni shimo miongoni mwa mashimo ya moto. Kama qala subhanahu wa ta'ala, kama ambavyo Allah subhanahu wa ta'ala alivyosema an ali Fir'aun, kuhusiana na watu wa Fir'aun, annaru yu'raduna 'alayha ghuduwan wa 'ashiya, moto utakuwa wanahudhurishwa juu yake, yani moto wao watakuwa wanahudhurishwa katika huo moto ghuduwan wa ashiya, asubuhi na jioni, ai fi sabahi wal masai, asubuhi na jioni. Waqad qala Allahu tabaraka wa taala, na kwa hakika Allah tabaraka wa taala amesema fi bayani anna man mata ala shirki wal kufri, katika kubainisha kwamba yule ambaye atakayekufa juu ya shirki na ukafiri, la matma lahu itlaqan fi rahma wal maghfira, mtu huyo hakuna matumaini kwake moja kwa moja kuwa katika rehma na kuwa katika msamaha. Allah akasema, walladhina kafaru lahum naru jahannam, na wale ambao walikuwa wamekufuru kumkufuru Allah jalla jalaluhu, basi hao ni watu wa motoni. Yani wale ambao watakokuwa wamemkufuru Allah, kwa maana wakakanusha kila ambacho Allah alichokuwa amekanusha, hao ni watu wa motoni. Ai laisa lahum illa dhalika yawm alqiyama, hakuna kwa wao isipokuwa hayo siku ya Kiyama. La yuqda alaihim fayamutu, hapatopitishwa hukumu juu yao kwa sababu ya kufa. Wala yukhaffafu anhum min adhabiha, wala hapatofanyiwa takhfifu kwa wao, pakawepesishwa kwa wao kutokana na ile adhabu yake. Kadhalika najzi kulla kafur, namna kama hivyo sisi ndivyo tunalipa kila ambaye alikuwa ni kafiri. Kila ambaye alikuwa ni kafiri tunamlipa katika hali kama hiyo. Wa hum yastarikhuna fiha, na hali ya kuwa wao wamo katika huo moto wanapiga makelele. Yastarikhun, kwa maana wanapiga makelele ndani ya moto huo. Rabbana, na huku wanasema akhrijna, tutoe Mola wetu sisi tutoe. Na'mal salihan, twende tukatende matendo ambayo yalikuwa mema. Ghaira alladhi kunna na'mal, sio yale ambayo sisi tulikuwa tumeyafanya. Ai ghaira shirki wal kufri alladhi kunna na'maluhu fi dunya, sio shirki na ukafiri ambao ulikuwa tukiufanya duniani. Allah atawaambia maneno, atawaambia awalam nu'ammirkum ma yatadhakkaru fihi man tadhakkara, kwani nyinyi hatujakupeni umri, umri ambao akakumbuka ndani yake yule ambaye alikuwa amekumbuka. Wajaakumun nadhir, na akakujieni nyinyi mwonyaji. Basi ikiwa kwamba tulikupeni umri lakini mkawa mumeutumia vibaya umri huo, basi leo hakuna tena mafikio ya kusema, hakuna tena leo mwanya wa kusema kwamba mtu huyo anapewa nafasi nyingine ya kurejea duniani. Na mwanadamu siku zote kitu kikishakumpita ndio anakijua manufaa yake, ndio anakijua yani umuhimu wake, yani kwamba miongoni mwa hayo huu umri ambao mwanadamu ukishakumpita ndiyo anajua manufaa yake. Du, kumbe mimi nilikuwa nimepewa kitu chenye thamani kubwa sana, lakini nimekizembea, nimekitumia ovyo na nikakiharibu mimi. Sasa akisha kuondoka duniani atatamani arejeshwe tena duniani akatende matendo ambayo kwa mema atakomsaidia kule ambako aliko, lakini wapi, jambo hilo halitowezekana kwa sababu tayari ulipewa umri na umri ukawa umeutumia vibaya. Kwa hiyo hakuna tena kurejeshwa tena duniani, kwa sababu ulipewa umri toshelevu au umri ambao wenye kutoshelezesha kabisa, lakini mtu akawa anauzembea. Na Allah kwa hikma yake Kwa elimu yake yeye ndo anajua. Kuna wengine amewapa umri wa miaka 30, wengine akawapa umri wa miaka 50, wengine akawapa umri wa miaka 60, wengine akawapa umri wa miaka 70, wengine akawapa umri wa miaka 80, wengine akawapa umri wa miaka 100, wengine akawa wanachungulia tu 100, na wengineo baada ya 100 wakawa wako taabani, hawana nguvu zozote. Lakini wengine wanaambiwa yule jamaa ana miaka 100 yule, lakini yuko fiti, anatembea vizuri kabisa. Allah amefanya kwa hikma yake, sio kwamba wengine watakuja siku ya kiyama, ya Rabbi, sisi ulituonea bana miaka 20 tulituondosha duniani. Tumeelewa? Mwingine hatakuja akasema kwamba ya Rabbi, sisi ulituonea, yule ulimpa miaka kadha. Hakuna atakayesema hivyo. Kila mmoja amepewa umri ambao ulikuwa toshelevu kwake wenye kumtoshelezesha, na kila mmoja ajijui kwamba yeye amekadiriwa umri wake ni miaka mingapi. Hakuna hata mmoja ambaye atakayesema kwamba mimi umri wangu hasa nilokadiriwa ni miaka 100 au miaka 50. Hakuna ambaye atakayesema hivyo. Na zamani sisi tulipokuwa wadogo, mtu anaambiwa ana miaka 30, unasema yani miaka 30 jamaa kakunuta miaka 30, yani 10 ya kwanza, 10 ya pili, 10 ya tatu, ume miaka 30 sasa hivi vuvu, yani ushaingia. Tumefahamu 30 ushaingia, au kama hujaingia maana yake unachungulia. Wengi wetu hapa kama hajachungulia 30 basi wanafanya wako karibu ya ile 30, au wengine washapita. Tumeelewa? Kuonyesha kwamba umri unavyokwenda unakwenda kwa spidi na miaka sio kitu. Kwa hiyo wako ambao walokadiriwa 40, wako ambao walokadiriwa 45, wako ambao walokadiriwa 50, 55, 60, 70. Lakini kwamba kila mmoja amekadiriwa umri ambao utakaomtoshelezesha. Na kuna wengine wanakuja tu duniani, wanaona tu mwangaza dunia, wanaondoka zao duniani. Pia Allah amefanya kwa hikma yake hilo vile vile, Allah amelifanya kwa hikima yake. Na kuna wengine katika jambo hilo wanamshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala. Labda mtu ameruzukiwa mtoto pap, kuruzukiwa tu mtoto kafariki hapo hapo, akaruzukiwa mwingine akafariki, akaruzukiwa mwingine akafariki. Bila shaka kama huyu mtu hana tauhidi atasemaje? Atasema hapa sio bure, hapa na mkono wa mtu upo, sio bure. Na wazee tena watakuja, mwanangu lazima ujihangaikie. Yani mtoto wa kwanza kaja duniani akawa anatembea tembea, kaondoka, hata hajatimiza mwaka, wa pili hivyo hivyo, wa tatu hivyo hivyo. Usikae bure, lazima ujihangaikie, sio bure, hapa na mkono wa mtu upo. Sasa watu sasa wanaanza kumshirikisha nani? Allah jalla jalaluhu. Naam, anasema fadhuku fama lidhalimina min nasir, basi onjeni, haikuwa kwa madhalimu, yani hapatakuwa kwa madhalimu wa kuwanusuru wao, yani madhalimu hawana ambaye atakayewanusuru. Ay adhalimina anfusahum bishirki, wale madhalimu ambao walikuwa wamedhulumu nafsi zao, maanake ni madhalimu waliokuwa wamedhulumu nafsi zao bishirki, kwa shirki, walkufri billahi, na ukafiri wa kumkufuru Allah subhanahu wa ta'ala, kama qala ta'ala, kama Allah subhanahu wa ta'ala alivyosema, inna shirka la dhulmun adhim, hakika shirki ni dhulma ambayo ilikuwa kubwa kabisa. Faman kanat hadhihi haluhu, yule ambaye atakayekuwa hii ndio hali yake, mushrikan, kwa yeye ni mshirikina, kafiran billahi subhanahu wa ta'ala, tena mwenye kumkufuru Allah subhanahu wa ta'ala, wama ta'ala dhalika, na akafa juu ya jambo hilo, laisa lahu fil akhirati illa an-nar, hakuna kwake yeye akhira isipokuwa moto, mukhallidan fiha abadan al-abad, lakini somwe mukhalladan, hali ya kuwa ni mwenye kuwekwa fiha, ndani ya moto huo, abada al-abad, milele na milele. Hata inna al-adhaba la yukhaffafu anhu, mpaka kwamba ile adhabu haitokhafifishwa kwake yeye, kama ambavyo Allah subhanahu wa ta'ala alivyosema, wala yukhaffafu anhum min adhabiha, wala adhabu haitokhafifishwa kwa wao watu hawa, bali yazidu, bali adhabu itakuwa ni yenye kuzidi. Walihadha qala baadhu a'immati tafsir, na kwa ajili hii ndiyo akasema baadhi ya maimamu wa tafsiri ya Qur'an al-Karim, inna ashadda ayatin ala al-mushrikina yawm al-qiyama, Hakika aya ambayo ilikuwa kali kwa washirikina siku ya Kiyama, wa hum fi nar, nao wakiwa katika moto. Qaulullahi subhanahu wa ta'ala, ni kauli yake Allah subhanahu wa ta'ala inayosema katika suratu An-Nabai aya nambari 30 inayosema fadhuqu falan nazidakum illa adhaba, basi onjeni hatutokuzidishieni humo isipokuwa adhabu. Kwa maana hatutokuzidishieni nyinyi isipokuwa nini? Adhabu. Hii ni aya ambayo ilikuwa kali sana kwa makafir. Undhur tafsira Ibn Kathir, angalia tafsiri Ibn Kathir katika juzuu ya 8 ukurasa wa 58, wa tafsiri Saadi, na vile vile angalia katika tafsiri ya Saadi sahifa ya 907. Baadhi ya tafsiri za zamani za chapa za zamani za tafsiri ya Saadi zilikuwa zina juzuu, lakini nyingi zao sasa hivi zinatoka zinakuwa hazina juzuu kwa sababu yote imechapishwa ikawa katika mujalladi mmoja tu. Kwa hiyo ndio maana akasema angalia katika sahifa ya 907. Yatmauna fi takhfif, wao watatumai kwamba wakhafifishiwe adhabu, au an yuqda alaihim, au papitishiwe hukumu juu yao ya kutolewa roho, fayamutu, hiyo sababu ya kufa, au an yuadu ila dunya, au wao wafanye nini? Warejeshwe duniani, liyamalu saliha, liyamalu saliha, ili watende matendo alikuwa mema, kwa maana watende matendo ambayo yalikuwa mema, ghaira alladhi kanu yaamalunahu, sio yale matendo ambayo wao walikuwa wakiyatenda duniani. Fayuqalu lahum, patasemwa kwamba wao fadhuqu, basi onjeni adhabu, falan nazidakum illa adhaba, hatutokuzidishieni sisi isipokuwa ni adhabu. Kwa maana wao walitumai kwamba wakhafifishiwe adhabu na waondoshewe adhabu, lakini wanaambiwa kwamba kitakachozidi kwenu nyinyi hakuna isipokuwa ni adhabu. Kwa hiyo kuonyesha hii ni aya ambayo itakayokuwa ni yenye kuwakatisha tamaa kabisa wale makafiri. Kullu dhalika yastawjibu alkhawfa min ashirki, yote hayo yanawajibisha kwamba mtu kuwa na hofu ya kuogopa shirki, walhadhara min alwuqui fihi, na kutahadhari kutokana na kutumbukia ndani yake, wallujua addaima ila Allah subhanahu wa ta'ala, na mtu kurejea siku zote kwa Allah subhanahu wa ta'ala, an yaqiya abdahu, kwamba arejee kwa Allah ili amuokoe yeye mja wake, wa an yu'idhahu, na kwamba mlinde mina shirki, kutokana na shirki, wal kufri, na kutokana na ukafiri, wan nifaq, na kutokana na unafiki, wadhalali, na vile vile kutokana na upotofu. Wandhur fi hadha albab, angalia katika mlango huu, babul khawfi mina shirki, angalia mlango ambao unazungumzia hofu ya mtu kuogopa kutokana na shirki. Da'wat Ibrahim, angalia maombi ambayo alikuwa ameyafanya Nabiyullah Ibrahim al-Khalil, ambaye huyo ni nani? Ni Khalil. Khalili maana yake ni mwana andani, yani mwandani, yani hatusemi mwana andani, mwana andani itakuwa ule wa kaburi. Mwandani, mwandani maana yake ni mtu wako karibu sana, ni mtu ambaye wa karibu mno, ndio anaitwa mwandani. Rafiki, rafiki si mnamjua? Sasa kuna rafiki yule wa kawaida na rafiki yule mwandani. Na Mtume sallam amelitumia tamko hilo, amesema katika hadithi ile, almar'u ala dini khalilihi, au katika baadhi ya riwaya imekuja arrajulu ala dini khalilihi falyanzur ahadukum man yukhalil. Mtu siku zote anakuwa yupo katika dini na njia na mwenendo wa rafiki yake, wa yule mwandani wake. Kwa hiyo basi angalie mmoja wenu nani ambaye wa kumfanya mwandani. Simefahamu nani ambaye wa kumfanya nini, wa kumfanya kuwa mwandani. Na hii hadithi imekusanya yani maana pana sana, maana ambayo ilikuwa pana katika kila hali ambayo unusubiana na huyu unusubiana na yule, basi yule mwandani ambaye uliokuwa uko naye, basi ujue kwamba huyu ni mwandani ambaye mwenye akhlaki nzuri, mwenye tabia zilizokuwa nzuri. Someni adhana isha kabisa biidhnillahi tabaraka wa taala. Nabiyullah Ibrahim alayhi salatu wassalam, yeye ni mwandani wa Allah subhanahu wa ta'ala. Kadhalika Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam pia ni khalili wa Allah. Imamu al-Hunafai, huyu Nabiyullah Ibrahim ni kiongozi wa wale ambao walikuwa wasafi. Wasafi wa nini? Wasafi walikuwa wameepukana na shirki ya kumshirikisha Allah jalla jalaluhu. Khalilullahi Ni khalili wa Allah alayhi salawatu wa salamuhu, swala na salamu za Allah ziwe juu yake. Na ukhalili hasa Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema lau kwamba ingelikuwa mimi naweza kufanya mmoja wenu kuwa ni khalili wangu, basi ningemfanya Abubakar kuwa ndio khalili wangu, lakini Allah amenifanya mimi kuwa ni khalili wake. Kwa hiyo khalili huo ni wa Allah subhanahu wa ta'ala na waja wake. Qala fi duaihi, amesema Nabiiullah Ibrahim katika dua yake, wajnubni wa baniya, niepushe mimi na wanangu, an na'budu al-asnam, kuabudia masanamu. Rabbi innahunna, Mola wangu kwa hakika hayo masanamu, adlalna kathiran minan nas, adlalna kathira, kwenyewe imeandikwa kathira nas, minan nasi kuwepo, adlalna kathiran minan nas, yani mwapoteza wengi katika watu. Umeelewa au hamjaelewa? Yani kwa maana yani hapo kathira minan nas inakuwa typing error. Wajunubni, na niepushe mimi, wabania na wanangu, anaabudu al-asnam, kuabudia nini? Kuabudia masanamu. Rabbi, Mola wangu, innahunna, kwa hakika hayo masanamu hayo, masanamu hayo, hakika hayo masanamu, adlalna kathiran minan nas, yamewapoteza wengi katika watu, kama ilivyokuja katika sura Ibrahim aya nambari 35 mpaka 36. Qala Ibrahim At-Taimi, amesema Ibrahim At-Taimi. Ibrahim huyo sasa sio yule Nabiiullah Ibrahim. Zisije kwenda akili za baadhi yenu kwamba kumbe huyu Nabii Ibrahim anaitwa Ibrahim At-Taimi. Ibrahim At-Taimi ni alim min ulamai, ni mwanazuoni miongoni mwa wanazuoni. Wa huwa min a'immati salafi, naye ni katika maimamu wa kisalafi ambao walikuwa wametangulia rahimahullahu ta'ala. Anasema waman ya'manu albala baada Ibrahim, na ni nani ambaye alikuwa anaaminika na balaa baada ya Ibrahim? Athari hiyo akhrajahu at-Tabari fi tafsirihi, amesimulia Imam at-Tabari katika tafsiri yake katika juzuu ya 13 kurasa 687, wa Ibn Abi Hatim, na Ibn Abi Hatim kwa maana Abdurrahman Ibn Abi Hatim fi tafsirihi, katika tafsiri yake nambari ya hadithi ukenda katika tafsiri hiyo au ya kurasa wa 12287. Idha kana Ibrahim, itakapokuwa Nabiiullah Ibrahim alayhi salatu wassalam, khafa ala nafsihi, ameogopa juu ya nafsi yake, wasaala rabbahu azza wa jalla, na akamuomba Mola wake azza wa jalla, faqala, akasema wajunubni, na niepushe mimi, wabania na wanangu, an na'budu al-asnam, kuabudia masanamu. Ai ij'alni ya rab, nijalie mimi e Mola wangu, fi janibin baidi anil asnam, niweke katika upande ambao ulikuwa mbali kabisa kutokana na masanamu, wa ani ibadatiha, na kutokana na kuabudia hayo masanamu. Yatlubu min Allahi an yahmiyahu, anataka kutoka kwa Allah muhami amkinge, wa an yaqiyahu, na amkinge yeye, wa an yusallimahu, na amsalimishe. Wa huwa alladhi kasara al-asnama biyadihi, naye ndio ambaye Nabiiullah Ibrahimu ambaye aliyavunja masanamu kwa mkono wake, alayhi salawatullahi wa salamuhu alayhi. Fakaifa ya'manu ghayruhu ala nafsihi, vipi mwingine sasa anapata amani yeye juu ya nafsi yake, wala yakhafu, wala haogopi jambo hilo. Kwa nini asiombe dua kama ambayo alikuwa anaomba Nabiiullah Ibrahim? Wa min duai nabiyina, na miongoni mwa dua za mtume wetu alayhi salatu wassalam, alladhi kana yuwadhibu alayhi kulla sabahin wa masa'in, dua ambayo mtume swalla sallam alikuwa akiidhibiti na akidumu nayo kila asubuhi na jioni. Wa huwa thabitun fi kitabi Adabil Mufrad, nayo imethibiti katika kitabu Adabil Mufrad. Kenda katika kitabu hicho nambari ya hadithi 701, kitabu cha al-Imam al-Bukhari hicho kitabu cha al-Imam al-Bukhari Adabul Mufrad, ambacho ni kitabu kinauzwa kama 5,000 hivi.
Hakizidi, kama kimezidi labda 6,000 7,000, lakini hakifiki hata 10,000. Labda uchumi tu ndio umekuwa wa blue ndio kiwe kimepanda bei hivyo, lakini kwamba ndio umo umo 5,000 6,000, hakizidi zaidi hapo. Labda iwe kuna chapa ambayo ilikuwa nzuri, kuna baadhi ya chapa ziko nzuri, ndio unaweza kukuta kwamba 7,000 8,000 9,000 10,000. Na sisi tunategemea kwamba tuje kisome miongoni mwa darsa katika hizi darsa tunazoendesha hapa biidhnillah, kitabu cha Adabul Mufrad hicho cha Imam Bukhari. Naam, anasema wa akhrajahu Ahmad, lakini kitabu hicho kimefanywa kazi na maulama wengi. Al-Imam Sheikh Raslani amekisherehesha kitabu hicho. Kwa hiyo anajuzuu kama 6 mpaka 7 hivi. 6 sijui 6 ngapi? Yaani juzuu 6 hazipungui 5. Lakini kwamba amesherehesha na sherehe yake ni nzuri mashallah. Kwa hiyo ni muhimu sana mtu awe nayo. Na bei yake inauza kama 50,000, 55. Sasa ikiwa kwamba sio mnunuzi wa vitabu utaiona pesa nyingi hiyo. 55 yote ingepeleka kwenye kitabu. Yaani mtu anaweza kaiona nyingi lakini sio nyingi kwa kununua vitabu. Akesha kwamba Sheikh Al-Albani pia ana tashihat, amekifanyia kazi kitabu hicho kusahisha zile hadithi zake sahihi, akazika kwake, akaweka kitabu, akaweka jina la kitabu akasema sahihi Adabul Mufrad, na zile dhaifu akaziweka kwake, kisha akaweka jina la kitabu akasema dhaifu Adabul Mufrad. Kwa hiyo tukizungumza Adabul Mufrad ni ile matni ya Imam al-Bukhari ambayo alikuwa ameandika. Akesha kwamba kuna sahihi Adabul Mufrad hii amesahihisha Sheikh Al-Albani, na hii dhaifu Adabul Mufrad manake Sheikh Al-Albani amezitoa hadithi zilizokuwa dhaifu zilizokuwemo katika Adab Mufrad akaziweka pahala pake. Na Sheikh Raslani pia katika sherehe yake amezieleza zilizokuwa sahihi na zilizokuwa dhaifu. Naam, wa akhrajahu Ahmad, na akasimulia al-Imam Ahmad katika musnad yake nambari ya hadithi ni 20430. Wa Abu Daud, na vile vile al-Imam Abu Daud nambari ya hadithi ni 5090. An Abi Bakrata, kutokana na hadithi ya Abu Bakrata radhiyallahu anhu. Waqala al-Albani fi Irwai, na akasema al-Imam al-Albani katika Irwai al-Ghalil katika juzuu ya 3 kurasa 356, wa hadha sanadun sahihun, na hii ni sanadi sahih ala sharti Muslim, juu ya sharti au juu ya masharti yaliyowekwa na al-Imam Muslim. Masharti yaliyowekwa na Imam Muslim inakuwa ni daraja ya ngapi? Ya sita. Inakuwa ni daraja ya sita katika daraja za hadithi zilizokuwa sahihi. Tumesema mwanzo ni muttafaqun alayhi, daraja ya pili ni ile manfarada bihi al-Bukhari, daraja ya tatu ni ile manfarada bihi Muslim, ya nne ala shartihima, ya tano ala sharti al-Bukhari, ya sita ala sharti Muslim, ndio hiyo ya saba ala sharti ghairihima. Yani hizi daraja za hadithi ujue kwamba sahihi ya mwanzo ni hii, ya pili ni hii, ya tatu ni hii. Naam. Wa ghairihi, na katika vitabu vinginevyo, annahu kana yaqulu thalatha marrat, kwamba yeye Mtume sallallahu alaihi alikuwa akisema mara tatu, idha asbaha, atakapopambazuka, wa thalatha marrat, na mara tatu, idha amsa, anapoingia jioni, Allahumma, ewe Allah, inni a'udhu bika min al-kufri wal faqr, ewe Allah mimi ninajilinda kwako kutokana na ukafiri na ufukara. Allahumma inni a'udhu bika min adhabi al-qabr, ewe Allah mimi ninajilinda kwako kutokana na adhabu ya kaburi. La ilaha illa anta, hakuna mola apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa wewe. Wa thabata annahu alayhi salatu wassalam, na imethibiti vile vile kwamba yeye Mtume sallallahu alaihi wasallam kana yaqulu fi duai, alikuwa akisema katika dua yake, Allahumma laka aslamtu, ewe Allah kwako wewe nimenyenyekea, wabika amantu, na kwako wewe mimi nimeamini. Manake Allahumma laka aslamtu, manake ewe Allah kwa ajili yako mimi nimeslim, nimenyenyekea, na kwako wewe mimi nimeamini. Wa alaika tawakkaltu, na juu yako nimetegemea. Wa ilaika anabtu, na kuelekea kwako wewe mimi nimenyenyekea na nimeelekea. Wa bika khasamtu, na kwa ajili yako wewe Allah mimi ndiyo nahasimiana na watu. Manake kwamba mtu hagombani na mtu wala hasimiani na mtu isipokuwa kwamba ni kwa ajili ya Allah jalla jalalu, si kwa ajili ya nafsi yake.
Wala si kwa ajili ya labda kwa ajili ya watu wengine na vitu kama hivyo, bali mtu akihasimiana na kiumbe basi ahasimiane kwa ajili ya nini? Kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini nafsi tu, labda mtu mwenyewe tu asichukie nafsi yake, aone ni hali za nini, ni hali tu za kawaida. Lakini wengi katika watu leo wanazihami nafsi zao zaidi kuliko kuhami nini, kuhami Uislamu. Na huu ndio msiba ambao ulikuwa umeenea katika jamii tofauti tofauti. Lakini masahaba walifanikiwa ni kwa sababu wao walikuwa na uhami Uislamu dhidi ya nafsi zao. Ndio wakatokezea baadhi ya masahaba wakatukanwa, wakatukanwa, wakatukanwa. Wao walikuwa hawarejeshi matusi, lakini mtu anapokuja kuutusi Uislamu basi wanakuwa ni wakali sana, wanabadilika sana. Baadaye akasema, Allahumma, ewe Allah, inni a'udhu bi'izzatika la ilaha illa anta an tudhillani, ewe Allah najilinda kwa nguvu zako, la ilaha illa anta, hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa wewe Allah subhanahu wa ta'ala, an tudhillani, kuja kunipoteza mimi. Kwa maana Allah najilinda kwako kwa nguvu zako na kwa ufalme wako kunipoteza, sitaki kwamba unipoteze, kwa maana katika njia iliyokuwa sawa. Anta alhayyu, wewe ndiyo ambaye ulikuwa hai, alladhi la yamut, ambaye hufi, waljinnu wal insu yamutun, majini na binadamu wote wanakufa. Ukenda katika baadhi ya vitabu hiyo dua au hiyo adhkari haikuanza huko Allahumma laka aslamtu wa bika amantu, imeanza Allahumma inni a'udhu bi'izzatika la ilaha illa anta an tudhillani anta alhayyu alladhi la yamut wal insu wal jinnu yamutun. Na ukenda katika baadhi ya vitabu vile vile utakuta an tudhillani, utakuta kwamba Allahumma inni a'udhu bi'izzatika alladhi la ilaha illa anta alhayyu alladhi la yamut wal insu wal jinnu yamutun. Na kitabu kimoja nimekisahau jina lake, lakini kwamba amekiandika al-Alama Ibn Baz cha azkari, ameiweka azkari hiyo, lakini hamna baadhi ya maneno kama hayo. Huenda kwa pengine katika baadhi ya riwaya zimekuja katika hali kama hiyo. Hadithi akhrajahu Bukhari, amesimulia al-Imam Bukhari nambari ya hadithi 1120 wa Muslim, na vile vile amesimulia hadithi hiyo al-Imam Muslim nambari ya hadithi 2717, walafdhu lahu, na tamko lake yeye, an Ibn Abbas, kutokana na hadithi ya Abdullah ibn Abbas radhiyallahu anhuma. Wa kana akthar duaihi alayhi salatu wassalam, na ilikuwa wingi wa dua yake Mtume sallallahu alayhi wasallam akisema, ya muqallibal qulubi, ewe mwenye kubadilisha nyoyo. Ya muqallibal qulub, ewe mwenye kubadilisha nyoyo, thabbit qalbi ala dinika, uthibitishe moyo wangu juu ya dini yako. Hii ni dua ambayo muhimu sana mtu kuwa anaikithirisha kuisoma mara kwa mara, yaani ima katika sijida au anaisoma au katika dua zake ambazo anazisoma, basi awe anaisoma mara kwa mara, ya muqallibal qulubi thabbit qalbi ala dinik, ewe mwenye kubadilisha nyoyo uthibitishe moyo wangu juu ya dini yako. Na moyo kuthibitishwa katika dini ni jambo ambalo kuwa muhimu na ni jambo ambalo kwa la wajibu kwa kila Muislamu, analihitajia jambo hilo tena kiulazima, athibitishwe moyo wake. Si ujanja wako wala si ujanja wangu wala si ujanja wake yote katika Waislamu, yeye kubakia katika ibada ya kumwabudia Allah, akawa anasimamisha swala tano, akawa anatekeleza mambo ya kheri, sio ujanja wake wala sio mbinu zake wala sio kwamba mujarrad wa bidii zake, isipokuwa kwamba kwa taufiki ya Allah ndiyo akawa amedumu katika ibada. Kwa hiyo kuwa na kawaida ya kumwomba Allah akuthibitishe, na kuwa na kawaida ya Allah akuthibitishe zaidi, kumwomba Allah akuthibitishe zaidi, na muombe Allah, ya Rabbi, ikiwa kwamba unaridhia matendo yangu basi nithibitishe, na ikiwa uyaridhia ya Rabbi basi nibadilishe niwe katika kuyatekeleza matendo ambayo wewe Allah unafanya nini, unayaridhia. Na wema walikuwa wakiomba hivyo, wakimwambia Allah jalla jalaluhu, ewe Allah, unajua wewe matendo yangu haya nilokuwa nayafanya, na unanijua mimi kwamba ni katika watu wa peponi au ni katika watu wa motoni. Nakuomba ya Rabbi, ikiwa kwamba umeniandika kwa mimi ni katika watu wa peponi, basi nithibitishe niwe katika watu wa peponi, Na ikiwa nimeandikwa kuwa ni katika watu wa motoni, basi ya Rabbi nakuomba nifute na niondoshe kuwa katika watu wa motoni, niweke katika watu wa peponi. Wema walikuwa wakiomba hivyo, wakimwomba Allah, kwa sababu matendo anajitahidi kuyafanya, lakini matendo yale Allah anayajua zaidi kwamba ameyakubali au hajayakubali. Na hivi ndivyo ilivyo, kwa maana kuna matendo ambayo waja wanayafanya, mengine mtu anawezekana akafanya matendo yasikubalike mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Unaweza ukaswali swala tano isikubalike hata swala moja. Ni msiba na ni mtihani ambao ulikuwa mkubwa sana. Lakini sisi matumaini yetu makubwa sana tunatarajia kwa Allah kwamba tukubalie matendo yetu. Lakini sasa kuna wengine yale matumaini yao yanavuka mpaka. Yaani wengine wakiulizwa hali tu wao wanasema alhamdulillah, mimi hapa nasubiri nife tu niingie peponi. Kwa nini? Kwa sababu yeye kwa kule kuswali swala tano tayari anajiona kwamba kashafanya nini? Kashatekeleza yote ambayo Allah anayoyataka. Kwa hiyo ukimuuliza hali, vipi hali yako? Alhamdulillah, hapa salama tupu tu, mimi nasubiri nife tu niingie peponi. Yaani kwa nini mtu akafikia huko? Ni kwa sababu amejipa matumaini ambayo alikuwa amepindukia mpaka. Bali mtu anatakana awe baina ya hofu na raja. Ana hofu kutokana na mapungufu yake, kutokana na yale ambayo anafanya katika kumwasi Allah, na vile vile anatarajia rehma za Allah kumwenea. Wa fil Qur'ani, na katika Qur'ani, Rabbana, Allah anasema katika Qur'ani, yani kunukuu maneno ya waja wema wale, Rabbana, Mola wetu, la tuzigh qulubana, usizipotoe nyoyo zetu, baada idh hadaitana, baada kusha kuziongoa, wa hablana min ladunka rahma, na tupe sisi hiba kutoka kwako wewe hali ya kuwa ni rehma. Kwa maana tupe kutoka kwako wewe rehma hali ya kuwa ni hiba, au tupe hiba kutoka kwako wewe hali ya kuwa ni rehma, kama ambavyo imekuja katika sura Al-Imran aya nambari 8. Kwa hiyo mtu kumuomba Allah thabat na kwamba mthibitishe na moyo wake aweke katika kumtumikia yeye Allah subhanahu wa ta'ala, hili ni jambo ambalo kwa muhimu na lahitajika katika maisha ya mwanadamu yote. Tufikieni hapo, hii ni faslu ndefu sana, haimaliziki, ila kuna nukta zake tu ambazo ndo shekhe anazieleza, na twende nayo mpaka pale itakapofika biidhnillah tabaraka wa taala. Kwa leo panatosha hapo. Allahu a'lam.